بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، أما بعد. Tukiendelea na darasa la leo la fiqh, tuko katika mlango wa sunanul wudhui, sunna za udhu, katika kitabu cha At-Tadhkiratul Hadhramiyah fima yajibu ala an-nisa'i min al-umur ad-diniyah. Sunanu salati, afwan, tuko katika sunanu salati, sunna za sala. Sunanu salati, sunna za sala, kathiratun, ni nyingi. Minha, miongoni mwazo, ma ni ambazo kwamba yusannu, zasuniwa, kabla dukhuli fiha, kabla ya kuingia katika hiyo sala. Pana sunna ambayo kwamba zipo za sala, kabla hujaingia kwenye sala ni sunna ufanye, na baada ya kuingia kwenye sala, na ukiwa ndani ya sala, na baada ya sala, zote ni sunna. Kal iqamati, kama kuqimu, ile iqama ile kuqimu sala ni sunna. Wasiwaki, na kupiga mswaki pale utakaposali, pale ufunga sala, pale kabla hujatiania upiga mswaki kwanza ni sunna kila sala, hata kama sala ya tarawih ni sunna, kila baada ya raka mbili, salamu alaykum, kiinuka piga mswaki, utie nia hii ni mswaki wa sunna, utakuwa unaandikwa thawabu na thawabu zinazidi kuongezeka. Wadukhulu fihi, na kuingia ndani ya sala, binashatin, kwa nishati, wa faraghi alqalbi, na kufaraghika moyo wako. Yani ukiingia kwenye sala moyo wako hauna mambo ya nje kabisa, uko mbele ya Mwenyezi Mungu, basi wazungumza na Mwenyezi Mungu peke yake, si uko ndani ya sala moyo wako hujafaraghika, una mambo mengi wafikiria, nikitoka hapa nitafanya vipi, ama kule nilipopaacha saa hizi kunaendeleaje, vitu kama hivyo. Wa minha, na miongoni mwao, ma yusannu, ni ambapo kwamba yasuniwa, baada dukhuli fiha, baada ya kuingia ndani ya sala, ndio huwa ni sunna mambo hayo yafanye. Wadhalika, nayo, mithlu raf'i al-yadaini, mfano wa kuinua mikono miwili, inda takbirati al-ihram, kwenye takbiratu al-ihram, Allahu akbar, uinue mikono na ujalie hizi vidole vyako vya gumba viwili vimelekeana au vimegusa shahmata al-udhnaini, hizi vijinyama vya ndewe hizi za kwamba cha vipuli hapo, viguse paka hapo au chini ya hapo. Wa inda rukui, na wakati wa kurukuu pale, samia Allahu liman hamida, wale Allahu akbar, waenda kwenye rukuu nao inue mikono. Wa inda al-i'tidali, na wakati wa i'tidali pale, samia Allahu liman hamida, pia inue mikono. Wa inda al-qiyami, na wakati wa kusimama, min at-tashahhud al-awwali, kutokamana na tahiyya ya kwanza, umeketi tahiyya ya kwanza wainuka, Allahu akbar, pia inue mikono. Sehemu zingine si sunna, utaona mtu yuenda kwenye kusujudu yafanya mikono Allah, ile hakuna sunna ile. Sunna kuinua mikono ni hizo mahali nne peke yake: wakati takbiratul ihrami, wakati wa rukui, wakati wa itidali, na wakati wa kuinuka kutokamana na tahiyya ya kwanza. Hizo ndio sunna peke yake mtu anafaa kuinua mikono kwenye sala. Wa wad'u al-yamini ala shimali, na kuweka mkono wa kulia juu ya kushoto. Na tunasali pale Allahu akbar, kufunga mikono, mkono wa kulia uwe juu, wa kushoto ndio uko chini. Waja'alihi, na kuijalia, tahta sadri, chini mwa kifua hapo, ushike hapo chini mwa kifua, usiende ukashika koo huku kama wanavyofanya wengine hao. Wa dua al-iftitah, na dua al-iftitah pia ni sunna. Dua al-iftitah ni ile wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ardh, kufunga sala Allahu akbar Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira subhanallah bukratan wa asila. Kisha usome ile wajjahtu, ni ile ndio huitwa dua al-iftitah, ni sunna. Na wataawudhi, na kupiga a'udhu billah baada dua al-iftitah, kupiga a'udhu billahi minash rajim, ndio anza suratul Fatiha, bismillahir rahmanir rahim. Waljahri, na kujihirisha, fi mawadhi aljahri, katika sehemu za kujihirisha, mahali ambapo kwamba wafaa ujihirishe, kama usome sura kwa nguvu usome, kama swala ya dhuhuri usome kwa siri, kama ni ya magharibi kwa nguvu, hivyo kujihirisha. Waliyakun, lakini iwe jahru almar'ati, kujihirisha mwanamke, akhfadha, ni chini zaidi, min jahri rajuli, Kuliko kujihirisha mwanamume. Yani mwanamume ikiwa atasoma sauti juu, mwanamke asome chini zaidi. Wala tajharu bihadrati rijali, mwanamke hajihirishi mbele za wanaume alajanibi wa kando, hufai kujihirisha, tusoma kwa siri. Waswali ikawa hapo kuna wanaume, leo utainua sauti watakusikiliza wanaume wa kando, utajihirisha. Ikiwa uko na mume wako labda kwa rumu na wewe wasali, haina shida. Wal israri, na kufanya siri, fi mawdhihi, katika sehemu za siri, yani mahali hapo usoma kwa siri usome kwa siri, mahali pajihirisho ujihirishe. Wataamini, na kuleta amin pia ni sunna. Wala dhalin, sema amin ni sunna. Wa qiraati surati, na kusoma sura baada ya suratul Fatiha, kusoma sura nyingine ile nayo ni sunna. Wa takbirat al-intiqali, na takbiri za kunakilika zile kutoka Allahu akbar Allahu akbar, zile zingine zile intiqal, kama kutoka kwenye sijida kwenda kwenye sijida, kutoka kwenye sijida, zile hicho takbiratul intiqal. Watasbih fi ruku'i, na kuleta tasbih katika rukuu wa sujudi, ile subhanallah subhanallah rabbil subhana rabbil azim subhana rabbil a'la, zile kwenye rukuu na za sujudi zile pia ni sunna. Wa qawli sami'a Allahu liman hamida pia ni sunna. Sami'a Allahu, ametakabali. Sami'a maana taqabbala hapo, si amesikia. Sami'a Allahu, amemkubalia Mwenyezi Mungu, liman, mtu ambaye hamidahu, amemhimidi yeye. Na ni sunna kusema hiyo. Wa wad'i al-yadaini, na kuweka mikono miwili, ala al-fakhidhaini, juu ya mapaja mawili, fil julusi, katika kuketi, ma'a nashrihima, pamoja na kuitawanya, yani vidole hukuvishikisha hivi. Illa fi julusi tashahudi, isipokuwa katika kikao cha tashahudi, fa innaha, akawa mwanamke, tabsutu al-yusra, atakundua mkono wa kushoto, wa yaqbidhu al-yumna, na atashikilia mkono wa kulia, illa al-musabbihata, isipokuwa kidole cha shahada, fa innaha, hakika yeye, tushiru biha, atashiria kwa kile kidole cha shahada, mutashahidatan, hali ya kushuhudia. Pale unaposema ashhadu an la ilaha illa Allah utashiria. Ana imeandikwa mushiratan, yakuandikwa muharrikatan, kutingishi, utashiria hivi, utakinyosha. Kwa hiyo ukiwa kwenye sehemu zingine zote kwenye mapaja mikono utaweka na vidole utavifungua, lakini kwenye tahiyatu mkono wa kushoto vidole utazibana hivi, yani utazishikanisha. Mkono wa kulia utakunja. Mtume sallallahu kama hadithi ilivyokuja, kana yaqbidhu 53 ama 35. Mtume alikuwa akishikilia 53. Utaona ukishikilia hicho kidole hivi, kidole cha shahada ukinyoshe, kisha kidole cha gumba ukishikilia hapo kwenye hiyo nini ya kwanza, hiyo kistari cha kwanza kwenye kidole cha shahada, utaona ni kama tano Kiarabu cha hizo tatu, yani Mtume akishikilia kama idadi ya 53. Hiyo ni sunna. Na wal iftirash, na kutandika mguu, yani fi jamii aljalasati, katika vikao vyote. Iftirash ni ukalie huu mguu wako wa kushoto ukalie, ndio iftirashi katika vikao vyote. Watawarruki, na kukalia tako, kikao cha tawarruki fi aljalsati alakhira. Tawarruki ni huu mguu wako wa kushoto utoe upitishe kwa huku kwengine, ili matako yako, yani makalio yako yaguse yakae chini la upande wa kushoto. Wataslimati thania, na salamu ya pili na pia ni sunna. Ile asalamu alaykum wa rahmatullah kwanza ndio ushatoka kwenye swala, ile ya pili ni sunna. Waliltifati, na kuzunguka, fi taslimati alula, kwenye tahiyatu ya kwanza pia ni sunna. Ile kuzunguka assalamu alaykum pia ni sunna. Pale pale assalamu alaykum waisha isha. Yaminan, kulia, wa fi thaniyati, na katika taslima ya pili, shimalan, upande wa kushoto. Kwa hiyo haya mambo ya sunna. Tukisema sunna haimaanishi uache, la, hiyo ndio swala nzima, ndio hizo hapo. Useme uache utakuwa umeswali nini? Kwa maana ikitokea ukisahau usifanye, ona swala yako haikunjiki. Hakuambiwa kwamba hizi ni sunna na wewe ndio unaenda kuacha. Na ni makosa mtu kusema hii ni sunna nitaacha, utakuwa umedharau sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falyahdhari alladhina yukhalifuna, watahadhari wale ambao kwamba wanakhalifu amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, An tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim, watapatwa na fitna na kupatwa na adhabu kali. Kwa hiyo usidharau kwa kuwa ni sunna. Salatu nafli, swala za ropozi ama swala za sunna. As-salawatu al-mandubatu, swala zilosuniwa, kathiratun, ni nyingi. Wa hiya nazo ala thalathati aqsamin, zimegawanyika sehemu tatu. Pana nafilatun laha waqtun, pana sunna yenye wakati, ni wakati maalum ndio swala sunna hiyo. Wa nafilatun laha sababu, na pana sunna ambayo kwamba ina sababu fulani, mpaka basi kuna sababu fulani ndio iswaliwe. Wa nafilatun mutlaqa, pana na ropozi au sunna mutlaqa iliyoachiliwa, yani yoyote wakati wote unaweza ukaswali na muda wote unaweza ukaswali bila sababu, bila wakati. Fanafilatu allati laha waqtun, nafila Kiswahili tafsiri ropozi, lakini ni sunna, swala ya sunna ambayo kwamba ina wakati, kuswaliwa kwa wakati. Ni mfano salati al-eidaini, swala idi mbili. Sasa hii leo huwezi kuamka asubuhi ukasali idi mbili leo Ramadhani tarehe 16 usali idi leo, mpaka swala ya idi yenyewe ndio utaswali idi mbili, Eidul Fitri na Eidul Adhiya. Ile Eid al-Fitri wa Eid al-Adha, Eid al-Fitri na Eid al-Adha. Eid al-Fitri ni hii ndogo hii ya Ramadhani, baada ya Ramadhani ni ndio Eid al-Fitri. Eid al-Adha ni ile kubwa ya mfungo tatu. Wayadkhulu, na huingia, waktuhuma, wakati wake wa Eid, bitului shamsi, kwa kuchomoza jua. Siku ile kama ni yaum al-Eid, siku ya Eid, siku ile ya Eid ile jua likichomoza tu huwa wakati wa Eid umeingia. Ile wayastamiru, na unaendelea wakati wa Eid ila zawali, mpaka saa 5 bado unaweza ukasali Eid pia mpaka jua lipondoke. Wa huwa na wahumana hizo afdalu nawafili, ndio sunna bora zaidi. Wa yustahabu, na yasuniwa, an tusalla, zisaliwe jamaatan, kijamaa. Mungu ajalie mpaka itapofika tuwe tumefunguliwa misikiti na tumeruhusiwa watu kukusanyika ili tupate kusali Eid inshallah, tuitekeleze sunna katika sunna kubwa inshallah. Wa salatu al-Eid, na sala ya Eid, rak'atani, ni rakaa mbili. Sala ya Eid ni rakaa mbili. Tuhrimu bihima, atahirimia na hizo rakaa mbili, biniyati Eid al-Fitri, kwa nia ya Eid al-Fitri, au biniyati Eid al-Adha. Utasema nawaitu usalli sunnata Eid al-Fitri rak'ataini lillahi ta'ala ma'muman ama imaman, Allahu akbar, vile utakavyo. Wa ba'da takbirati al-ihram, na baada takbiratul ihrami wa du'a al-iftitah, na du'a al-iftitah maana ukiwa Allahu akbar. Sala zaidi tumezoea tusikia takbiri nyingi, lakini ukianza ile ya kwanza pale ukichakutia nia ukapiga Allahu akbar, utasoma zile dua al-iftitah zote, Allahu akbar kabira, alhamdulillah kathira, wajjahtu wajha dhara samawati, mpaka umalize. Ukimaliza sasa ndio utaanza kupiga takbiri zile, taqulu Allahu akbar mara saba, sab'an mara saba, fi rak'ati al-ula, raka ya kwanza. Wataqulu, na utanena, baina kulli takbirataini, baina kila takbiri mbili ukipiga Allahu akbar utasema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar, kisha Allahu akbar subhanallah walhamdulillah wala. Lakini siku hizi utaona watu wengi utasema mtu Allahu akbar Allahu akbar, hasomi chochote, licha ya kwamba ni sunna. Lakini kwa nini wewe uko kwenye sunna kisha ndani ya sunna uache sunna? Hili ni jambo kwa liko na matatizo sana, ima ni kwa kutojua wengi wetu, ama ni kwa kudharau, kwa kuona ni sunna tu ile. Kwa hiyo tutahadhari sana na masala kama hayo. Utasema subhanallah, utakatifu wa mawi ni Allah, walhamdulillah, na kila jinsi ya sifa njema za mstahiki Allah, wala ilaha, na hakuwa hapana jinsi ya mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah, isipokuwa Allah, wallahu akbar, na Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Wa baada takbirati sabia, sasa baada ya kumaliza takbiri saba ya saba, kwa maana kuna takbiratul ihram ni kando, kisha upige takbiri saba. Ukimaliza ile ya saba, taqra'u al-Fatiha, atasoma Fatiha huyo mwanamke, fasurata, kisha atasoma sura, watukammilu rak'ata, na atakamilisha ile rakaa. Fa idha qamat ila rak'ati thaniya, akiinuka kwenye rakaa ya pili, kabbarat, atapiga takbiri khamsan, mara tano.
Waqalat, na atanena baina kulli takbir, kwa maana ile takbiru al-intiqal hutohesabu pale utakuwa kwenye sijda, Allahu akbar huhesabu ile, kisha utaanza Allahu akbar ya kwanza, subhanallah alhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar. Wa ba'da takbirati al-khamisa, baada takbiri ya tano, taqra'u al-Fatiha, atasoma Fatiha, wa tukammilu as-salata, na ataikamilisha swala. Wa min an-nafli, na miongoni mwa ropozi ambazo kwamba lahu waqtu, zina wakati, ni salatul witri, sala ya witri ambayo kwamba yadkhulu waqtuha, huingia wakati wake, haqiba fi'li salati al-isha, baada ya kitendo cha sala ya isha, wa yakhruju, na hutoka, bi khuruji waqti al-isha, kwa kutoka wakati wa isha. Kwa hiyo salatul witri na ni katika sunna bora hizo. Wa aqallu al-witri, na uchache zaidi ya witri, rak'atun, ni rakaa moja. Wa adna al-kamali thalathun, yani duni zaidi ya ukamilifu, yani chini ya ukamilifu ni rakaa tatu. Taqra'u, atasoma, fi rak'ati al-ula, katika rakaa ya kwanza, sabbih isma rabbikal a'la, yani suratul a'la ile sabbih isma ila akhir as-sura. Wa fi thaniyati, ni katika rakaa ya pili, suratul kafiruna, atasoma suratul kafirun. Wa fi thalithati al-kafirun, qul ya ayyuhal kafirun. Wa fi thalithati suratul ikhlas wal mu'awwidhatayn, atasoma suratul ikhlas, qul huwallahu na mu'awwidhatayn, qul a'udhu bil falaq, yani rakaa ya kwanza atasoma alhamdu pamoja na sabbih isma, utaenda. Ukiinuka rakaa ya pili utasoma inaitwa suratul kafirun, qul ya kafiruna, utaenda utapiga salamu, utainuka tena raka moja ya mwisho, utasoma Fatiha, kumaliza Fatiha utasoma Ikhlas, qul huwallahu pamoja na muawidhataini, birabbil falaq na birabbin nas, itakuwa imeisha. Wa akmaluhu, na ukamilifu zaidi wa witri, 11 rak'atan, ni rakaa 11. Wa fil muhafadhati ala salati alwitri, na katika kufuza juu ya kusali salatul witri, fadlun kabirun, kana fadhila kubwa sana, yani ina thawabu nyingi sana ukiwa kila siku tusali salatul witri, si Ramadhani peke yake, salatul witri. Faqad rawa at-Tirmidhi, hakika amepokea Tirmidhi, wal Hakim wa sahahu, na amesahihisha, an Rasulillah, kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu, kwa yeye, qala, menena, inna Allah, kwa Mwenyezi Mungu, amaddakum bi salatin, amewapa nyinyi madad, yani amewapa nguvu na sala, hiya khairul lakum, ama ameonyesheni nyinyi sala, hiya hiyo sala, khairun lakum, ni bora zaidi kuliko kwenye nyinyi, min humuri naami, kuliko an-na'am, mbuzi wale wanyama wekundu, mbuzi waliokuwa wekundu, kwa maana ngamia, mbuzi, kila kitu. Na hizi alikuwa ni katika mali bora za Waarabu zamani, kwa maana mafhumu ya kisiku hizi ya kwamba ni bora kuliko hata kuwa bilionea wewe, kuwa milionea, yashinda yote, kuliko hata magari ulionayo, kuliko majumba ulionayo, kuliko madhahabu ulionayo. Wa hiya, nayo amali, alwitru, ni witri. Wa maana amaddakum, na maana ya amaddakum ni manahakum, amewatunuku nyinyi, wa khassakum, na amewahusisha nyinyi. Wa humru na'am, na humru na'am hiya ahsanu al-amwali al-arabi, ni katika mazuri ya mali ya Waarabu. Wa maana khairun minha, wa ni bora kuliko hizo, ay khairun min at-tasadduq biha, ni bora kuliko hata kutoa sadaka kwa magari, kutoa sadaka kwa ng'ombe, kutoa sadaka utinde mangamia, utoe jumba zima sadaka, lakini sadaka ile ujue haitoshinda rak'atul witri. Insha Allah leo tutakoma hapa katika nawafil ambazo kwamba zina nyakati na bado hatujazimaliza. Insha Allah Mwenyezi Mungu akitupa taufiki, kesho tutaendelea katika nawafil zingine ambazo kwamba tumezieleza katika nawafil ambazo kwamba laha waqtun, ambazo kwamba zina wakati. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.